Omwami, what started as a simple content creation ya ukijana akionyesha vile anatake budake, sasa ime turn out to be a life-changing opportunity ya yeye na the entire family. Because sasa hivi something crazy has happened and ukijana akitumia hizi opportunity fiti anaweza change the entire history ya familia yake, wacha kuvuna majani. Kama unakumbuka date 28th September 2025, Wakenya waliita Kaluma Day. Watu wali turn out in big numbers kwa support ya ukijana kumuinua hapa na pale.
Mimi nimekuja tu kusapoti hii kazi nzuri mmefanya. Huyu Baba Kaluma tulikuwa tunasoma na yeye.
Na sasa this weekend watu walijitokeza, maGenZ walijitokeza kwa JCM Church for Thanksgiving service, and I tell you watu wamechanga pesa like crazy amount. Hebu sikiliza.
Duka ambayo tunaekea Mama Kaluma itaandikwa hapo Kaluma's Boy Enterprises. Duka lake nayo. Haya. Haya. Haya, kuna swali amuniulizi? Amuniulizi pesa ya hiyo duka. Eh? Haya, sasa sikiza. Na tutaweka duka moto. Sio kaduka, ni duka. Mama Kaluma, utakuwa ni nini? Ona Mama Kaluma ati Mama Kaluma. Eh. Tulikuwa tunaweka duka ya mama nani? Ah, simnijibu. Tulikuwa tunaweka duka ya mama nani? Kabla hatujaingia paybill yao, sababu hiyo ni yao as a family, na biashara ni yao, na nyumba ni yao, na baraka ni zao, na mtoto ni wao. Wewe unasimama, unaona vile unakaa hapa, mtu hawezi fikiria ushaikula keluma. Sikia. Sikia. Tuko na kisiagi na tuko na paybill inaendelea. Hiyo kama familia wataketi chini, sio ni mambo yao wajipange. Lakini saa hii, Sunday ya leo, right now, in cash, within 30 minutes, we have raised for her shop 2 million Kenya shillings.
Yani in 30 minutes wamechanga 2M Kenya shillings manze, na babake pia ameshughulikiwa.
Kuanzia siku ya kesho, baba ya Kaluma atakuwa akipokea matibabu ya bure at Jumuiya Mission Hospital mpaka atakapopona. Let us appreciate Jumuiya Hospital.
Yani story ya Kaluma, it is a perfect proof that you never know when God will bless you. When God says yes, nobody can say no manze. Na pia ameshughulikiwa manze, amepewa scholarship, a full scholarship kwa university gani?
Dr. Christopher Mutembei is the Vice Chancellor of the East African University. And this morning, he has confirmed that Kaluma Boy has been granted a full scholarship in the East African University. And Kaluma Boy will undertake a course in sales and marketing to enhance Skills in digital marketing.